In the book of Hebrews, not Hebrews, Ephesians. Ephesians chapter number of 1, verse 15. And then you're going to read also Ephesians 5:22-25. And then tutasoma Revelation 4 to 5. For Revelation 2, 4 to 5. Hallelujah. Amen. Can you read together, please? Mike, I want mic. Soma.
Therefore, I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints, do not cease to give thanks for you making mention of you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Verse, only one verse, Stella.
Oh, sorry.
Hiyo 15 peke yake.
Therefore, I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints.
Amen. Then chapter 5, verse 22. Thank you. We can read together, all of us. Let's read together.
Wives, submit to your own husbands as to the Lord. For the husband is head of the wife.
Stella, soma tu, soma tu, what was kumislead? Soma. Mike.
For the husband is head of the wife, as also Christ is the head of the church, and he is the savior of the body.
Continue back at 25.
Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything.
Sema in everything.
In everything.
Hallelujah.
Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her.
Sema and gave himself for her.
And gave himself for her.
Amen. The last one, Revelation chapter number 2, verse 4 to 5.
Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember, therefore, from where you have fallen, repent and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place unless you repent.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Tulianza the other day speaking a message the Lord has put in my heart so heavily about going back to the first love. Bwana asifiwe. Na tukaanza kuona kwamba kuna mwito ambao Kristo anaita kanisa irudi mahali ambao inafaa kuwa. Bwana asifiwe. Na the last Sunday but one, by the way, nilikuwa, before niendelee, nilikuwa Tanzania last week na wakanituma na salamu. Bwana asifiwe. Mnapokea salamu. Amen. Amen. We had a very good ministry. I saw many people in the service get saved. Sijaiona watu wakiokoka kwa ibada kama hiyo namna. Bwana asifiwe. Na watu wakapona wengi, tunashukuru Mungu kwa hiyo wakati. Bwana asifiwe. They are coming tarehe 1 mwezi wa 7, wanakuja kutembelea. Hallelujah. Kwa hivyo itakuwa vitu mzuri. Amen. In the morning tumeambiwa kwamba ni vizuri ukiwa kanisani usime simu. Usitikie shetani akutoe nyumbani pia ingie nawe kanisani. Tafadhali mshinde. Msema nini? Mshinde. Hallelujah. Now, I said that the other day, kuna mjumbe ambao Mungu ameweka katika moyo wangu, and I feel so my heart very heavy when I preach this message about the church going back to the first love. Bwana asifiwe. We are living a time whereby kanisa imeacha ule upendo wa kwanza. Na pale tumesoma in Revelation, the Bible says, inasema kwamba therefore remember from the height where you have fallen and repent and do the works that you did in the first. Bwana asifiwe. Mungu anaongea na kanisa in these end times ya kwamba turudie upendo wa kwanza. Na nikasema kwamba Binadamu ndiye anakuanga na tendency ya kuacha Mungu. Mungu achingi binadamu, lakini wakati ambao binadamu anamrudia Mungu, pia Mungu anarudia binadamu. Hallelujah. And I think the reason why we don't see miracles in our time, we don't see the move of God, we don't experience the power of God in our services, ni kwa sababu ya kwamba kanisa imeacha ile upendo wa kwanza. Na tukasema kwamba kuna vitu ambao inafanya kanisa ipoteze upendo wa kwanza. Na tuliongea hiyo mambo, tukaona jambo la kwanza ni dhambi, ya pili ni wakati ambao una forsake spiritual discipline. Kuna vitu ambao ni lazima ufanye kila wakati uchochee upendo. Wakati ambao unaacha, then immediately upendo unaanza kupoa. Bwana asifiwe sana. Na tukaanza kuangalia the symptoms ya Mkristo ambao ameacha upendo wa kwanza. Haleluya. Kwa maana kuna possibility ya kwamba ulianguka kitambo, lakini bado unaona kama unaendelea. Na tukaanza na ya kwanza ambayo tuliangalia the other time, the signs whereby somebody forsaken the first love, ama signs of apostasy whereby somebody is falling from faith. Na tukasema kwamba is hangovers of the previous spiritual world experiences. Ulikuwa unatembea na Mungu sana, Bwana alikuwa anakutumia, lakini kile kimebaki ni mawazo ya vile Mungu alitembea na wewe ukiwa kijana. Unasema kuna wakati nilikuwa naomba, but I'm not pray, siombi vile ambao nilikuwa naomba. Unakumbuka vile Mungu alikuwa anakutendea. Nitengenezee sauti jameni. Hallelujah. Kuna vitu ambao Mungu alikuwa anatenda, lakini sasa haifanyiki. Kuna mahali ambao kuna kitu umepoteza. Kuna neema fulani ambayo imepotea katika maisha yako. Na ikifika wakati ambao somebody anaanza kuregret, there is a struggle ambao iko katika maisha yako. Ndio tunasema kwamba hangovers of a previous spiritual experiences. Kwa sababu kuna watu walikuwa na encounters na Mungu. Bwana alikuwa anawatumia ama alikuwa anajitokeza kwao, lakini hiyo mambo imepotea. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili tukasema kwamba wakati ambao unaacha upendo wa kwanza, then unaingia maisha ya distress, trouble and hard times. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote ambao anaacha upendo wa kwanza wa Mungu, ondoa hiyo eyes tafadhali. Wakati ambao hiyo upendo unapotea, then anaingia kwa shida. Wakati ambao Mkristo ako na upendo wa kwanza, Bwana kuna mahali ambao anamuweka na anamlinda na ile shida ama matatizo apati. Lakini baada ya kudisconnect yourself, kutoa mahali ambao Mungu alikuwa anakuweka, then unaingia mahali ambao kuna shida na unaanza kuexperience hard times. Unakuwa na oppression, unaanza kuwa na mateso. Kama ukilala usiku unaanza kuota ndoto mbaya, na zamani hiyo vitu ile ilikuwa nakufanyikia. Hallelujah. Jambo la tatu tukasema hivi, utaangalia kwa YouTube ile ni loss of joy, a peace and joy of the Lord. Wakati ambao unaacha upendo wa kwanza, furaha ya wokovu inapotea. Bwana asifiwe sana. Na furaha ama joy of the Lord hailetwi na pesa ama any achievement in life. You can achieve much, but you can live a stressful life. Hallelujah. Kuna joy inakuja wakati ambao kuna revival na umeunganika na Bwana. A common word in the early church, and the Bible says, and great joy filled the believers. Naomba Mungu akujaze na furaha hata wakati ambao hauna pesa, uko bado na joy of the Lord. Sema good amen. Jambo la nne tukasema ni nini? Whereby somebody lack of hunger for God and the things of God. Yaani njaa ya mambo ya Mungu inaisha. Unaweza kaa wiki mzima bila kuomba. Unaweza kaa mwezi mzima bila kusoma Biblia, lakini uko busy kwa WhatsApp, kwa TikTok, unakuwa busy kwa X space. Kila kitu ambacho ni social media Unakuwa captive wa hiyo, lakini enemy will not allow you a day to read the word of God. That's why many people wanapokuja kanisani wanakuja ni kama wanaenda soko. Hawana Biblia, hawana notebook, lakini wako na big phone. Bwana asifiwe sana. Uliza neighbor, are you one of them? Mameri, uliza neighbor yako. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu unafaa kulinda katika maisha yako Mkristo, ni ile njaa ya neno la Bwana. Na hiyo njaa ndiye inafanya ukuje kanisani mapema. Hiyo njaa ndiye itafanya hauta miss fellowship. Bwana asifiwe sana. One day kuna ndugu ambao hakuja church for 3 months. Na nikamwambia, why are you not coming to church? Na alikuwa member worship team zamani sana. Na akaniambia, Mameri, miezi 3 na nilikuwa nyumbani. Hiyo ndio kitu kubwa. Miezi 3 kwake si kitu kubwa, ilikuwa kitu ya kawaida, na kweli ilikuwa kawaida. Naomba kama Daudi vile alikuwa anasema, moyo wangu unataka kuona uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hiyo vitu ambao zikiingia wakati unaacha upendo wa kwanza, then hiyo mambo inaanza kufanyikia. Mambo ya njaa ya neno la Bwana hauna. Unaweza kuwa unakaa kama tajiri. Unajua tajiri asikiangi njaa. Ushasikia hivyo? Wangapi wanajua hivyo? Mtu akiwa na pesa hausikii njaa. Ni kweli ama si kweli? Lakini ukiwa broke, hata baada ya kutake breakfast saa 2, saa 3, unaanza shughuli, hata kama uitishi, kuna intestines zinaanza kunguruma krrr, ikitisha. Na unakuwa na uwezo wa kusikia mandazi ikipikwa Mlolongo ukiwa hapa. Hata unaweza kuwa so much precious ya kwamba hiyo chapati ni andola, hata si ya anjab. Njia. Lakini tajiri, sema tajiri, asikiangi nini? Mkienda kwa party anasemanga water. Na kwa sababu hataki kula kwa party, ameshiba, anaangalia kile kitu ambao hakipatikani. Anasema nipatiwe soda ambao ni ya fridge. Sasa kwa party fridge itatoka wapi? Ili kisa na maana haikosekane asikule. Lakini a broke man, why you laughing? Yaani mtu wa soda akiwa pale, ile mpija napiga, yani upande huu, upande huu. Bwana asifiwe. Naomba Mungu atubariki katika jina la Yesu. That we shall have everything that we need. Na ile spirit ya contentment itakuwa juu ya maisha yako. Sema good amen. Hallelujah. Na pale ambapo tumesoma, nataka kuendelea kwa hiyo topic ili uelewe vizuri. In the book of Ephesians inaongea about Jesus anacompare, Paul anacompare the relationship between Jesus and the church na relationship between husband and the wife. Bwana asifiwe sana. Ile mfano mwema unaweza elewa vizuri wakati ambao tunaongea juu ya kanisa, Paul anaileta vizuri mfano wa marriage wakati ambao kuna bwana na kuna nini? Mke. Kile kinafanya watu wakuje pamoja si pesa kama siku hizi vile vijana wanataka. Ni kitu inaitwa upendo. Sema upendo. Wapendo, sema upendo. Kizazi cha siku hizi kile kinaelewa upendo ni pesa. Sema pesa. Acha nisiendelee sana. Atiendelee. Ile maneno naambiangwa ati nataka uniombee nipate mtu. Unasikia description ya huyo mtu. Kitu wa kwanza siku hizi ni mtu ambao ako na ndevu. If brother you don't have kidevu, kuna uwezekano bana sio. Alafu naulisanga ndevu ni sukuma, hata mtakuwa na kato na kula. I want a man with a long beard like John the Baptist. Na John the Baptist alikuwa anafunga na huyu afungangi.
I want a man that is driving. Anafanya nini? Anaendesha, si ndio? Mpaka kwa Kiswahili hujui ni kuendesha tu ikiwa mbaya ama ni gari. Why you love you people? And every time I tell my daughters ya kwamba ukitaka mtu ambao ana drive, mtu anafanya nini? Make sure that wewe pia una drive, because unapata mtu ambao ana drive in parking. Akipark yake na wewe una park yako. Sema good amen. Am I loud and clear? Amen. Kwa hivyo Paul anaanza kutuambia kwamba the relationship between the church and Christ, ili uelewe, kwa maana upendo wa kwanza anaongea vile kanisa imeacha Christ ambao ndio the bridegroom. Bwana asifiwe sana. Na pale tumesoma, ukisoma katika kitabu cha Revelation chapter 2, maandiko yanasema kwamba niko na kitu moja against you people. Anaongea juu ya hiyo kanisa ambayo ni ya Ephesus. A church that started in power. Kanisa ambayo ilikuwa na upendo mkubwa kwa Mungu. Na baada ya kuwa na upendo ikafika mahali a generation ambayo ilikuwa ya kwanza ikaisha, kukawa na new generation, and that new generation haikuwa na upendo mkubwa wa Bwana. That's why in Ephesians chapter number 1:15, Priska, Paul anasema kanisa hiyo wakati ilizaliwa, anawaandikia akiwaambia kwamba wakati ambao nakumbuka, Ephesians 1:15, wakati ambao nakumbuka ama nasikia juu ya upendo wenu ambao mko nayo kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Therefore I also after I've heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints. Hiyo church anairecommend ya kwamba not only nimesikia mnaendelea vizuri, lakini upendo ni mwingi sana wa Kristo and the same time to one another. Hiyo church wakati ambao ilianzishwa na Paul in Acts chapter 19, mahali ambao kulikuwa na strongest stronghold ilikuwa inaitwa the Temple of Diana. Hata sasa wakati watu wanaongea about the seven wonders, hiyo temple ya Diana is one among those seven wonders. Watu wameongeza another wonders nyingi, lakini ile ilikuwa saba. Hiyo kanisa ilikuwa one of them because it was such a big church, temple, not church. Hallelujah. Wale mmesoma geography ama history, there are seven wonders of the world. The first one is the pyramids of where? Egypt. Hanging gardens of where? Babylon. Great Wall of where? China. And then the temple of who? Diana. Hiyo zingine sitawaambia. Bwana asifiwe. Among all these seven wonders, the greatest of them was the temple of Diana. Kila mtu kabla akufe alikuwa anataka aende katika Asia Minor na atembelee hiyo hekalu, kwa maana ilikuwa mahali ambao watu walikuwa wanaenda kufika kama tourist kwenda kuona hiyo place, na kulikuwa na very strong demon ambayo ilikuwa inaitwa Diana. Katika hiyo temple worship yao, immorality was part of their worship, kwa maana ilikuwa hekalu ya miungu za kigeni. Hallelujah. Kwa hivyo wakati Paul alienda huko kulikuwa na resistance, but finally akaestablish the church. Na hiyo kanisa ikagrow ikiwa inapendana. Lakini sasa tukifika nao Revelation chapter 2, kizazi kimoja kimeisha and there is a new generation. Wapendwa, wakati ambao kuna transition, kuna vitu inapoteanga. Wakati Eli alikuwa na hand over the leadership to the new generation, morality zilikuwa zimeenda chini. Ikawa this generation ambayo imekuja inafanya vitu zote ambazo zinakaa kama ni za kuabudu, lakini hakukuwa na upendo ulikuwa zamani. Na kaanza kuambia kwamba nimesikia juu ya kazi yenu. Na maandiko yanaongea vile vitu Yesu ana recommend ama comment hiyo church. Anawaambia nimesikia hii na ni vizuri nawapigia makofi. Nimesikia hii ni vizuri nawapigia makofi. Nimesikia mnatoa sana, ni vizuri nawapigia makofi. Lakini anakuja anasema, lakini kuna kitu moja ambao niko na shida na nyinyi, na kama amuta fix hii, then itakuja na niondoe ile lampstand katika mahali pako. Huwa naamini ya kwamba hiyo lampstand ilikuwa inaongelewa ni neema. Kuna wakati ambao Mungu anakuongelesha na ukitaka kusikia neema inaondolewa, unaanza kustruggle kama a non-believer. And I pray, anasema kwamba kumbuka pale ulianguka, na then uanze kufanya vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Kama sivyo, nitaondoa neema katika maisha yako. Hakuna kitu mbaya kama Mkristo akipoteza neema ya Mungu. Kama alikuwa mwimbaji, anaanza kustruggle. Kama alikuwa mhubiri, anaanza kustruggle na kupatiana hadithi, ama anakuwa motivational speaker. Kama alikuwa mtu anafanya ushering, anaanza kustruggle kufanya ushering. Kama alikuwa mwimbaji wa VOG, sorry, nilikuwa nasema kwaya, I'm very sorry. Anaanza kuja ibada once or twice a month, na yeye anafaa kuimba every Sunday. Bwana mnaangalia kama nakuja vibaya. Bwana sio. Ni ujumbe, Bwana sio. Hallelujah. Kwa hivyo ikawa kizazi hiki upendo umeondoka, lakini vitu inaendelea kawaida. Worship inaendelea. Preaching ya crusade inaendelea. Visitation inaendelea. Lakini Mungu akiwaangalia vizuri anaona kanisa ambao haifai kuwa kanisa, kwa maana kuna kitu imepotea, upendo wa kwanza. Sema good amen. Na hiyo upendo wa kwanza tunaongea ni nini? Upendo wa kwanza inamaanisha kwamba kuna ile moto ulikuwa nayo ya kiroho imeanza kupoa. First love inaweza maanisha pia ni pale Mungu alikuwa wa kwanza kwa kupenda, lakini saa hii hayuko wa kwanza. Kuna vitu vingine zimetake place ya Mungu. That's why the Bible says the greatest commandment, thou shalt love the Lord with all your heart, with all your mind. Bwana asifiwe sana. Na pia Yesu anasema hakuna sheria nyingine kama hiyo. Wakati anaongea juu ya Jesus anasema kwamba seek first the kingdom of God, yani tafuta kwanza Mungu. Baada ya kumpata Mungu umepata vitu zote. Lakini kizazi hiki kinatafuta vitu za Mungu, akitaki Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ambao upendo unapotea wa kwanza, si ya kwamba Mkristo anaanza kuitwa Mkristo, bado ako na jina ya Ukristo, bado anashiriki kanisani, anashiriki meza ya Bwana, lakini ukiangalia ile zeal and passion alikuwa nayo katika mambo ya Mungu imeisha. And let me tell you the truth. Hata kama you don't want to hear this, hiyo ndio inaitwa kuanguka kutoka kwa neema. Sema good amen. Naona Alice ndiye anasema amen peke yake. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na wacha tuendelee. Kwa hivyo nimeleta mfano wa family uelewe, because Paul akituelezea the relationship between us and Christ, vile upendo wetu unaweza pungua juu ya Kristo, anaileta in a family setup. Na naanza kusema kwamba men should love their wives like Christ how he loved the church. Ni kweli. Leo tuko na Joshua generation, kwa hivyo naanza kuongea mapema kidogo. Bwana asifiwe sana. Nasema men should what? Geoffrey, Ephesians chapter 5 verse 22. Men are supposed to love. Bwana asifiwe sana. Wanaume wanafaa kufanya nini? Kupenda. Hallelujah. Kama vile Kristo Alipenda kanisa. Wacha niseme hivyo. Hakuna mtu alipenda Mungu akaokoka. Maandiko yanasema he loved us when we were still sinners. Alikupenda wakati ambao ulikuwa katika unganga kabisa. Wakati ambao ulikuwa unatafuna mkuka kama sukuma. Mungu akakupenda ukiwa hivyo tu. Hallelujah. So love ni ya Kristo. Na nasema kwamba mfano mzuri, verse 22 jameni. Men, they should, tuanze na then inakuja wife. Wives should submit to their own husband as to the Lord. Bwana asifiwe sana. Angalia hapa. Wanaume, they are supposed to love. But women or wives are supposed to do what? To submit. Na nataka kusaidia mwanamke mmoja hapa ya kwamba kupenda your husband, kumwambia unampenda as a man, aingiangi anything, hata asikiangi kitu. Anakuambia ukweli. That's why namwambia I love you babe, anakuambia ati, kwa sababu aingii kwa system yao. Bwana asifiwe. Hawakuumbwa wapendwe. Bwana asifiwe. Ni hii kizazi ambao we are producing young men ambao lazima they beg for love, nipende. Hapana, mwanaume wa kweli apendangwi. Bwana asifiwe. And a man should not, hafai kuwa ni lazima uwe encouraged, kwa sababu you are the leader of the family. Si lazima uwe encouraged, you must have self encouragement, lakini uwe encourage watu wengine. Nilienda kinyozi mahali nikasikia jamaa mwingine akitetesha watu, hey, hamjaniwish birthday, na ni mwanaume anataka kulia. Birthday unafanya uanze kulia, unaambia ladies kama unataka kulia. Najua this is a man is a man but skirt. Bwana asifiwe. Hata usipowishiwa anything as a man, you are like a Christ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Now tuingie hapa sasa. So men are supposed to love their wives. Na maandiko yanasema kwamba he gave himself fully to the wife. Christ gave himself to the church. Alijipatiana kabisa kwa kanisa. To a point whereby akakufa kwa ajili ya nini? Kanisa. Angalia kujipatiana kabisa ya kwamba kila kitu aliyokuwa nacho alipatiana kwa kanisa. And that's why maandiko yanasema he became poor ili tufanyike tajiri. Hallelujah. Kama kuna shida ya wallet ikichukuliwa, je, utapatiana moyo wako kama wallet ina shida? Am I encourage you ladies? Niwaitishie pesa. Basi nitieni moyo, sema hallelujah. Yaani maandiko yanasema akajitoa kabisa kwa ajili ya kanisa. Na anasema men, you should also give yourself to your wife. Hallelujah. Na ya pili anasema now women or wives, you should submit to your own husband. That's why mwanaume asikiangi love language. Hata ukimforce kumwambia I love you, niambie love, haelewi hiyo kitu, ni kama shairi anafanya. Lakini kile kinamguza ni submission. Hallelujah. Now let me tell you the truth. Kutosubmit kwa your husband before aliumbwa. Can I tell you vitu ambao ni ngumu kidogo? Wanawake msikie hii. Kabla mwanaume aumbwe alikuwa peke yake, lakini alikuwa anakaa na akina Mange. That's why wanaume wote ukiangalia wakiangalia vipindi wanapenda wanyama sana. Wale wanaume wapendi wanyama ni wachache. Unaweza ona akiangalia tumbili akikimbia, anakuwa attentive, akiangalia tumbili anafurahia. Kwa sababu alikuwa neighbor kule heavens, alikuwa the next room, akiwa the next room. Hao watu wanajuana, Bwana asifiwe sana. Na kuna ka aspect ya kaunyama ndani yake when it's provoked. Kweli si kweli? Now that's why usishindane na your husband because it's a losing battle. Hallelujah. Unajua kwa nini mwanaume mara nyingi anataka kukaa peke yake aongei? Ukiangalia pia Mangi inataka kukaa peke yake. Because wao waliumbwa kukaa hivyo, hawatakangi shida nyingi.
Anaweza kaa hapo, Bwana asifiwe sana. Na that's ukiongea na your husband, tafadhali make sure that akikupatia opportunity, summarize kila kitu mwambie, kwa sababu anakupatianga 2 minutes. After 2 minutes hiyo ingine ni hadithi, asikii. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kumwambia amesikia, wacha kurudia kila wakati. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba wives, you should submit to your husband, na kanisa inafaa kusubmit to Christ. Bwana asifiwe sana. And two things that the king anataka, niliwaambia the other day. Two things ambao ni za muhimu sana. When wives will get it, their marriage will be okay. One is praise. Every king, every mfalme anapenda sifa. Hallelujah. Hata kama Mungu atakusaidia ufanye kitu, attach your achievement to your husband, utakuwa na boma mzuri. Kama mtoto ni mrefu na unajua kwamba husband hakuwa mrefu, wewe ulikuwa Kenya High, yeye alikuwa shule inaitwa Speaker Primary School, na Bwana asifiwe. Hata watu wakiuliza huyu mtu ni mrefu, wanasema babake alikuwa hatari sana. Ni vile alienda national school ikawa hawezi fit pale. Ukipatia mzee sifa zote mtaishi vizuri. Lakini kushindana na hii kiumbe kitakusukuma kwa ukuta. Bwana, lakini wale wameokoka wasukumanangi. Bwana asifiwe sana. Am I making sense? Mbona wanaume waseme amen? Bernard, mbona mseme amen jamani? Mnafaa kunitia moyo. Hallelujah. Kwa hivyo mambo mawili very important for a wife, because as a church, church to Christ, we are called to praise our master. That's what the Bible says, he called us from darkness to marvelous light, so that we may show him praise. Tuliitwa tutoke kwa giza tuingie kwa nuru ili tumpatie sifa. Hallelujah. Na chochote unafanya, hata kama ni nyumba unajenga, ni vizuri ujenge nyumba nzuri. Watu wakiuliza wanajua kwamba hii ni ya so and so ambao wanaitanishwa na Christ, ili sifa imrudie nani? Irudie Mungu. Bwana asifiwe sana. Learn how to praise your husband. Jifunze kumtungia nyimbo. Bwana asifiwe sana. Wanaomba mnitafutie nyama leo, nafanya kazi. Ile kazi nje ifanyika ndio nafanya saa hii. Bwana asifiwe sana. Mwezi kuisha bila kuimbiwa kwa wimbo, then ni makosa. Hallelujah. Lakini wao wanasema amen. Wimbo inaimbangwa ukiwa umeleta kitu. Wimbo ambao unaweza imbiwa bila kitu inaweza toka, lakini ikwamie hapo kwa throat ikatae kutoka. Hallelujah. Lazima upraise your king all the time. Ongea vizuri about your husband. Your husband is right. Bwana asifiwe sana. Usimkosoe mbele ya watu because huyu ni mfalme. Hallelujah. Nilikuwa mahali pengine nikasikia mtu akiongea, mke wake anasema uongo, uongo, uongo. Hata kama ni uongo, siende umwambie nyumbani. Sasa mbele ya watu. Hata kama watu wanajua ni uongo, asema kwamba by the way alikuwa anamaanisha, kwa sababu anasomanga sana, ako na philosophy nyingi. Bwana asifiwe. The second thing after praise, we are called to serve our King. The church imeitwa kumtumikia Kristo. That's why kukaa kanisani na umeenda discipleship na unakaa chini bila kutumika, by the way, is a sin before God. Hallelujah. Make sure that you serve. Men, they understand the language ya service. Hakuna kitu kingine anaelewa. Juzi tulienda mahali, na nataka kuambia hivi, tulienda mahali kulikuwa na seminar ya 4 days in one of the big hotels. Tulikuwa bishops na overseers more than 300 redeemed yote. Na kwa neema Mungu nikawa mimi ndio nachukua ile note inaitwaje, baada ya pastor, baada ya mnaandikanga mu comment, baada ya kitu, baada ya how was the event was, nini imekufurahisha, evaluation. Kila mtu akapatiwa evaluation. Tulikuwa tunalala mahali pazuri, panasafishwa vizuri, chakula ilikuwa inapikwa vizuri. Unajua kuna tofauti ya chakula na machakula.
Hiyo ilikuwa chakula. Ile kabla uanze kula unaletewa kitu kinakaa kama uji ya kutengeneza nini? Appetite. Na wanaume wote kwa hii kanisa wanatengenezewa kauji kabla wakule. Ni sheria nimetoa. Wanaume nipigeni makofi jamani. Lakini kama hujaleta kitu tutawasiliana, usitishe kitu. Kwa hivyo tukawa pia wapishi walikuwa wazuri. I tell you the truth, tulikuwa tunakula kile unataka. Tulikuwa na hata archbishop alikuwa, tulikuwa watu wengi. And all those people, leaders, we had only one lady alikuwa among that position. So majority walikuwa men. Na security hiyo kwamba ilikuwa mzuri, kila kitu ilikuwa mzuri. Wale walikuwa na facilitate, they were so excellent yani. Lakini wakati tulikuwa tuna recommend what was the best for you, nearly everybody alikuwa anasema kwamba you are served so well because men, they don't know another language. Yule alipika ajipange, lakini yule ametumikia vile nimesaviwa inategemea kama nitashiba ama sitashiba. Bwana asifiwe. I'm speaking to Joshua generation because it's your day today. Your husband should not serve himself. From today, serve your husband. Wanaume simnipigie makofi jameni. Hii story ya kuambiwa kwamba darling, sort yourself in the fridge, darling, hot pot. Bwana asifiwe. Mfalme anafaa kufanya nini? We are called to serve God now. Wakati hiyo vitu mbili, service na pia nini? Praise, upendo unaanza kupoa. Unaanza kuona na hiyo vitu. Mahali ambao mfalme alikuwa anasaviwa, anaambiwa kwamba unajua kitchen, chakula iko pale. Na yule anakuambia hivi saa hiyo anaangalia katuni. Bwana sio. Si madharau, lakini kuna upendo umeanza kupotea katika hiyo familia. Bwana asifiwe sana. And that's why Kristo anasema kwamba anaongea na kanisa ya kwamba kuna wakati baada ya kuokoka ulikuwa unapenda Mungu sana, ulikuwa na passion ya mambo ya Mungu, ulikuwa unamsifu kila wakati, ulikuwa ukienda kila mahali unaongea about Jesus. Ushaona vijana wakiwa katika ile stage ya kwanza ya love inaitwa kipupu. Unajua kipupu? Kipupu ni kama confusion kabla iwe ni ya kweli, eh? Kuchanganyikiwa hiyo. Yaani kila wakati hata mtu akikula unasikia kwamba hiyo chakula inaonja kama imepikwa na Mike ama Brayo. Yaani kila kitu lazima ingizwe hapo kwa sababu imekushika sana. Wakati uliokoka kulikuwa na hiyo excitement ya Kristo. Ulikuwa kila mtu unamsalimia Bwana asifiwe, lakini siku hizi ni hai hai. Wapendwa, hai ni mbinguni, lakini tuko huku. I'm born again Christian, tulikuwa na salamu yetu. Bwana asifiwe Stella. Unasema amen. Pastor Tom, wakati wenu mtu alikuwa anatoa ushuhuda lazima. Usipotoa ushuhuda umeanguka. Sasa hii kutoa ushuhuda ni kama you are backward, hata ueleweki. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuita kwa hiyo excitement ulikuwa nayo ya kwanza. Mahali hata ulikuwa na karibu unjichore tattoo ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie turudi hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo wakati upendo unaanza kuisha kwa familia, ili muelewe kuna vitu itafanyika. Na ndio sasa nilikuwa nataka kuleta uelewa kwamba wakati Kristo, yani wives ambao is the church to Christ, upendo unaanza kufungua ile mambo mtu alikuwa anafanya zamani afanye. Majina mazuri ulikuwa unaita your husband au muiti, unamuita wex, we. Bwana asifiwe. Hallelujah. I was listening to another lady akisema kwamba ako na majina tatu ya husband yake. Inategemea ile jina, ile mahitaji ako nayo. Ya kwamba anasema kwanza inaitwa darling, sema darling. French inaitwa nini? Chérie. Kwa hivyo hata kama hujui jina ongeza leo chérie. Bwana asifiwe. Darling ni normal name kwa sababu ako na upendo. Bwana asifiwe sana. Ya pili, kama ni deacon, anamuita Deacon CK Kabaka. Hiyo ni kumaanisha kwamba the wife anamkumbusha kwamba you are man of God. I remind you that you are what? And a man of God should provide for his family. Anataka pesa. Ukisikia ukiitwa, "Hey ref, how are you?" Jua kwamba anakukumbusha kwamba you are man of God and a man of God should provide for his family. Anataka nini? Pesa. Hiyo ingine sitakuambia, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na sasa mambo ambayo inafanyika baada ya upendo kupotea, kwa sababu hii kanisa tunaona kwamba ilikuwa na upendo mwingi, mpaka Paulo ana recommend. Then miaka baada ya kuendelea in Revelation, ile upendo umeisha. Mpaka Kristo anasema kwamba mkumbuke pale mlianguka, kwa sababu mlikuwa na upendo mwingi. Bwana asifiwe sana. Naomba wakati ni wakati wa kutafakari, because your relationship not with your husband now but with Christ. How you loved God so much, how you are committed kwa mambo ya Mungu, vile ulikuwa excited ukija katika nyumba ya Bwana. Lakini sasa ujiulize nini ambayo inaendelea, kwa maana usipofanya hivyo, no repent, then anasema kwamba I'll come na nitaondoa ile lampstand in your place na utaanza kustruggle kama non-believer. Have you ever seen somebody ambao alikuwa anatembea na neema fulani imepotea, anajaribu? Maandiko yanasema baada ya Samson kufanya dhambi, Roho Mtakatifu akamwacha. Wakati aliinuka akasema kwamba nitainuka nifanye vile nilikuwa nafanya kama siku zile zingine. Maandiko yanasema akakuta kwamba hawezi. Hiyo ni wakati ambao neema inaondoka. Naomba Mungu akusaidie, chochea upendo wako na Kristo ili neema idumu katika jina la Yesu. Sema good amen. Now point ya tano, the indicators wakati ambao upendo unaweza kuwa chini. Tumesema kwamba ni ile kitu tulisema kwamba acute struggle in the area of your calling and life. Mungu hajakuita ustruggle katika maisha yako. Wakati ambao una relationship na Kristo, there is a grace ambao unakuanga nayo. You don't struggle to do God ordained assignment. Kama umeitwa kutoa, uta struggle na kutoa fungu la 10. Ukistruggle kuna upendo umepungua. Mwanaume hata struggle kupatia mke wake pesa. Kama na struggle, issue si pesa, ni upendo ambao umepotea. Kweli si kweli? Acute struggle in life and the area of your calling. Wakati unaanguka kutoka kwa neema katika maisha haya, utaishi maisha ya kustruggle kama non-believer. Utakuwa una struggle kula, una struggle kuishi. Na Mungu hajatuita tuishi maisha ya kustruggle. There is a grace ambayo Mungu anakupatia baada ya kuokoka. Sema good amen. And also area of your calling. Pale Mungu amekuita umtumikie, hauta struggle, utakuwa na excel sweatlessly. Sema good amen. Na ile ingine ilikuwa ni leo ni kwamba also wakati upendo unaisha is loss of burden to serve the Lord. Bwana asifiwe sana. Loss of burden to do what? To serve the Lord. Now look here, sitaki kuongea sana. Tumesema kwamba every woman, wife, itakuwa pleasure yake kumserve the husband. Lakini wakati upendo unafungua, itakuwa struggle kuserve the husband. The same na kanisa. Wakati ambao tunaacha upendo wa kwanza, tuna struggle sana kumtumikia Kristo. That's why unaona mtu anatumika na hakuna consistency. Anaweza tumika wakati ambao anajisikia na wakati mwingine hatumiki. Struggle to serve God. Ile mzingo ulikuwa nayo ya kutumika inaisha. Unajua kuna watu ambao wanajua kwa group zote. Angalieni hapa. Festus, kuna watu kwa group they are professional kwa ku leave, wanaitwa wanakuleft. Mkikaweka kana leave, naweka hata mnamwandikia tafadhali usitoke, hii ni ya matanga, anatoka tena. Kuna watu wako na hiyo neema. Mungu akupatia neema ya kutumika all the time you are leaving the group. Hakuna ile consistency katika this generation. Wakati ambao utapata mtu akiwa anatumika akiwa kijana, Na bado anaishia akiwa mzee anamtumikia Bwana, ni wachache. I was showing, I think nilikuwa naonyesha Gladys, sijui na mwingine nilikuwa namuonyesha clip ya Tanzania. I don't know who else. Kuna mtu mwingine nilikuwa namuonyesha. Alikuwa Gladys na Margaret kwa ofisi. Kama ninge display hiyo choir, sijui kama lakini nita display. Ni wazee wote. Wote wengi 60% they have retired. Kabisa, si kuretire ile ya kuretire, umefikia 65 years. Now they are karibu 50 kwa choir wanaimba. Choir. One of the greatest choir kwa hiyo church nilikuwa na undugu. Kenya mtu akifika 30 anaanza ku contemplate how to retire kwa ministry. And ndio nasikia wakipatiana mawaidha kwamba tukiwa vijana, sasa 30 ni kamzee kanapatiana mawaidha. Kama unataka Mungu akubariki na uishi maisha marefu, then lazima uonyeshe Mungu intention kumtumikia maisha yako yote. The Bible says if they serve God, I think Exodus 23:25 inasema kwamba 23:25, eh? Exodus 23:25 ile inasema kwamba if they shall not obey I shall take away the disease out of their midst. If they shall worship, serve me, if they serve me, so you shall serve me, the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and will take away the disease out of your midst. Jambo la kwanza, wakati ambao unaanza kutumika, kuna magonjwa Mungu anaondoanga katika maisha yako. Unajua kuna magonjwa mengine ambayo ni funny. Yaani hujaijua afya ni nini. Kila wakati lazima uwe na vitu. Lakini kuna mahali nafika ukimtumikia Bwana, magonjwa inaondolewa katika your midst. Kwa maana anataka umtumikie wakati uko strong and uko healthy. And I think verse 25 inasema nini? It's 26 mwisho. Hapa anasema kwamba and I will fulfill the days of the number of what your days. Hakuna kitu itaondoa maisha, hata kama utaingia kwa gari na accident. Mungu atahakikisha kwamba utasurvive all the days of your life, haitakuwa cut short. Bwana asifiwe sana. Kuwa na intention ya kumtumikia Bwana. Wache kukaa chini kusema kwamba saa hii uko na 3 years kwa hii church, bado unaendelea kutafakari unatumika upande gani. Bwana asifiwe. Wakati ambao unamtumikia Bwana, then Mungu atakubariki. Hallelujah. But wakati ambao unakaa chini, neema inaondoka pole pole. Bwana asifiwe sana. Na wacha niseme hivi, kuna vitu inaanza kufanyika pole pole, haujui kama unaenda chini pole pole tu. Mwisho unakuta kwamba kama Samson, unainuka, unajistretch, unakuta kwamba huna nguvu za Bwana. Hallelujah. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Hallelujah. Now, nataka kumalizia na kusema hivi. There are four levels of service that will show that ile first love ulikuwa nayo imepungua. Bwana asifiwe sana. Four areas in the service of God. Very fast. The first area is the area of giving. Sema area of giving. In the book of Malachi chapter 3 verse 6 to 8. Now look here. Angalieni hapa. Kila mtu angalia hapa. Nilishtuka wakati nilikuwa nasoma Malachi. Mungu anasema nirudieni, mmeniacha. Na unauliza tumeacha aje na tuko kanisani? Mungu anasema kwamba mmeniibia, ama njia moja mmeniacha ni kupitia kwa fungu la 10 na first fruit. Angalia hapa. Mungu anafaa kuwa first in your life. Anafaa kuwa nini? First in your life. But this generation imefanya kazi kuwa first katika maisha yao. Now today is a cold and the rain weather, ama climate ilikuwa kama inakaa kuna mvua. Kuna watu hawajakuja kwa ibada leo kwa sababu kuna mvua. Lakini Jumatatu kazi by saa 11 akiwa na umbrella ataenda kazini.
Kuna watoto hawajakuja kwa Sunday school kwa sababu wanaweza shikwa na pneumonia Jumapili. Lakini Monday basi ya saa 11 hata kama kunanyesha wataingizwa waende shule. Hiyo ni mfano mzuri ya kwamba kwako Mungu si wa kwanza, Mungu ni second after something else. Wakati tutakuwa radical, tuna make Mungu kuwa wa kwanza kwa kila kitu, then Mungu atakuwa Mungu katika maisha yetu. Hallelujah. Kwa hivyo anasema, can you read together? Inasema aje? Stella, very fast. Wakishe mic. Soma tena.
For I am the Lord, I do not change. Therefore you are not consumed, O sons of Jacob.
Verse 7.
Yet from the days of your fathers you have gone away from my ordinances and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return?
Now look here. Bwana anaangalia kanisa, anaona ni kanisa ambao imeenda mbali na yeye kabisa. Na wajui, anawaambia kwamba from the days of your fathers mko na ka tendency ya kuniacha. Hata babu yako aliniacha akarudi. Si maandiko yanasema hivi, si mimi naongea hivyo. Anasema kuna ka trend kako ya kwamba mnaniacha. Na anasema mnirudie nami nitawarudia. Na wanauliza Mungu, tutakurudia kwa njia gani? Na tuko kanisani tunatoa, tunaimba, kila kitu tunafanya. Anaanza kuongea sasa verse 8, njia ya kurudi. Bwana asifiwe sana. In what way shall we return? Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have you robbed you? In tithe and offering. Jambo la kwanza anasema kwamba kumbuka ya kwamba mumeniacha, munirudie. Na anasema njia moja ya kunirudia, wakati ambao mlikuwa na upendo mwingi, you were not holding your tithe, au kuwa unashikilia fungu lako la kumi na uzao wa kwanza, ulikuwa mwaminifu kutoa, lakini sasa umeenda mbali na mimi. I want to speak to all non-tithers. This is the Bible inasema kwamba you are so far from God. Is it me? Ni mimi? Sema my Bible. Ni nani anaongea hivyo? Kwa Kiswahili? Si Mungu, Biblia yangu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kidogo verse 9.
You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation.
Endelea.
Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will not be room enough to receive it.
Endelea verse 10, 11,
And I will rebuke the devourer for your sakes, for that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts.
12.
And all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts.
Then verse 13, please.
Your words have been harsh against me, says the Lord. Yet you say, what have we spoken against you?
Endelea.
You have said, it is useless to serve God. What profit is it that we have kept his ordinance and that we have walked as mourners before the Lord of hosts? So now we call the proud blessed.
Now nilikuwa nataka hiyo, Bwana asifiwe. Now look, angalia hapa. Kwa maana wanastuka. Kwa maana huyu ni mtu alikuwa anaimba kwaya. Mungu anamuuliza ama praise ama mhubiri kama mimi, ama ulikuwa hasha, ama ulikuwa chochote unatumika, ama evangelist. Anauliza, kwani Mungu anasema simtumikii aje? Mungu anasema kwamba njia moja ni kwa sababu mmeacha kutoa fungu la kumi na first fruits. Bwana asifiwe sana. Na hapo chini nasema kwamba even now wanaanza kufika mahali. Now look here. Wakati you don't give your tithe, kuna maisha ya blessing utatembea nayo Itafika mahali uanze ku give up, uanze kuona kutumikia Mungu ni bure, kwa maana ambariki. Na maandiko nasema, even now you call the non-believers even blessed. Kwa maana wewe toi na wao wanaendelea kufanikiwa, na wao wanajua kanuni zote za kufanya ubarikiwe, and you don't do it. Hallelujah. One day, sema one day. Na nimewaambia several time, kila mtu ako na secret ya nguvu zake. Bwana asifiwe. Ukiona mtu akifanya kitu, ukifanya haitaleta results because behind what he's doing there is power, and behind that power kuna practice ama kuna secrets za nguvu yake. Hallelujah. One day the Lord spoke to me, hii ni yangu. My son, if you want to see the power of God in your life, several things he spoke to me. And one of the things, it was issue about consecration that he warned me. Sikuwa najua how serious was ya kwamba my son, all the time, don't defile yourself with tithe. Na sikuwa najua kama tithe was so serious that way. Si ati ya kwamba nasoma mahali, in a prayer, he speaks to me what I should hold for my consecration, for the power of God to walk with me. And from that day, nilijua kwamba kumbe tithe mbele ya Mungu ina matter. And I want to speak to you parents. If you want your children to become masters tomorrow, train them as early as possible jinsi ya kutoa fungu la kumi. Enemy will fight it. Hakuna kitu inapigwa sana kama fungu la kumi, kwa maana adui anajua siri ya fungu la kumi. The other time niliwaambia kwamba I was asking God anibariki, na Mungu akanizungumzia akaniambia kwamba nataka usome life of Abraham. This is not the first time nimewaambia hiyo ya Abraham, Isaac and his grandchild Jacob. Now what he did, do it, and you are going to experience the same blessing. And the one thing the Lord spoke to me as I read those scriptures was lifestyle of tithing. Na hii ilikuwa before the law. Abraham akatoa fungu la kumi. How comes his grandchild alikuwa anajua siri ya kutoa fungu la kumi? Ni kitu ilikuwa katika family yao. Na Mungu amewaambia kwamba sitawaacha mpaka niwabariki. Now let me say this. I had an Indian akisema kitu, Indian, ya kwamba when they come to the issue of prosperity, wako na miungu, they are Buddhist. They depend on God of Christians, kwa maana ndiye anabariki, Mungu wa Kristo. Kwa hivyo any principle in the Bible about giving, when you apply it, it will give you results na utafanikiwa. And when you violate it, hata kama we ni wa kiroho, kuna level ya financial freedom hautapata hata kama unaongea na ndimi. And that's why Mungu anatuambia kama anataka tubariki, we need to go back to serve him with our tithes. Pigana sana. Ile roho inakuambia Mungu anaelewa ukikula fungu la kumi. Nakuambia pigana na hiyo roho sana. Hallelujah. Mungu ana shida ya pesa. Na that's why anaongea tithe and the first fruit, because anataka awe wa kwanza kwa kupokea kila kitu. Wakati a family inaanza kuwa serious na tithing, kuna attacks ambao hawatajua juu ya maisha yao. And I'm telling you the truth. But wakati ambao familia inaacha na inatoka mahali pa Mungu, then that exposure inafanya all the time the devourer is upon you. Kuna vitu inaweza fanyika, you challenge the heavens. Unasema I tithe. God, prove yourself, na Mungu atajitukuza. Hapo inasema bring the whole tithe. Kuna watu ambao wanaletanga nusu. Unajua mshahara wako ni 100,000, unaletanga 2,000, kuwa relevant. Let me tell the truth.
You cannot lie to God. Bwana asifiwe sana. Now this generation, we need to overcome the voices of the devil of this generation. For us to do the right thing, we serve God by our tithe. Hallelujah. The second way very fast is soul winning. Sema soul winning. Tutaangalia, ukiangalia kwamba njia nyingine ya kumtika Mungu ni kufua nafsi. Bwana asifiwe sana. Now look here, I don't want to talk about soul winning very fast kwa muda mrefu, kwa sababu wakati tuliokoka tuliitwa tuende ulimwengu wote tukalete disciples. Bwana asifiwe sana. Angalieni hapa. Bwana asifiwe. In the book of Mark chapter number 35 inasema, let's go to that 6. Ama 20, very fast, that 6,
For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul?
that 7,
Or what will a man give in exchange for his soul?
that 8.
For whoever is ashamed of me and my words in his
And don't trust.
adulterous and sinful generation, of him the Son of Man also will be ashamed when he comes in the glory of his Father with the holy angels.
Look here. Na sasa kusema hivi ya kwamba inaongea kwamba watu profit a man kupata vitu vyote lakini ukose mbingu. Na anamaliza kusema hivi ya kwamba whosoever will be ashamed of me and my word in this adulterous generation, kizazi ambao ni kiofu, anything it has touched to adultery, kama ni any advert, lazima ilete watu wakiwa naked. People are so evil this generation. Ninasema yeyote ambao atakuwa ashamed kwa wao watu ambao ni wicked. Ashamed is whereby even kuambia mtu umeokoka unasikia haya. Bwana asifiwe. Haufai kusikia haya kusema kwamba I'm saved and I love the Lord and my personal savior. Na si kusukumiwa kuokoka, it was a choice that I made deliberately because first he loved me. Hallelujah. Kuna mtu ukimwambia Bwana asifiwe anasema nikusio hivi, kama ni Mkamba, nikusio, nikusio. Kwa maana is ashamed to be identified with Christ. Yesu anasema hiyo siku baada ya kuja akishuka hivyo, ukikimbia ukisema dad, dad, anakuambia enda, mimi sikujui. Kwa maana wewe ulikuwa ashamed wa Kristo. Look here wapendwa, nataka Mungu atusaidie sana. Popote ambao tunaenda hatutakuwa ashamed about the name of Jesus. Sema good amen. Usiwahi kuwa ashamed about Christ, na usikuwa ashamed about your church. I'm so much proud of Christ and I'm so much proud of this church. Hallelujah. This is where first I saw the light. Kama uliokokea hapa. Hallelujah. Na that's why hata saa hii tukisema, angalieni hapa, tukisema tuko na poster za hii za nini? Za ibada. Niko na cartels ambayo haiwezi weka hata itumiwe miaka, haiwezi weka. Lakini utaona akiweka za kanisa ingine. Bwana siwe na kungojea wakati kuna function uende huko. Why are you ashamed of your church? Tukiwa na meeting ya ladies, huwezi weka ya ladies, lakini unaweka ladies on fire kwa kanisa ingine. Yaani sijui ni pepo ama ni nini nakusumbua. Don't be ashamed of your church. Don't be ashamed of your Christ. Ukiwa kwa ofisi, wajue ya kwamba kwa hiyo ofisi si mistake, you are born again. Sema good amen. Weka Biblia ya kilo 3 mbele yako, hata kama usomi sana. Is your identity. Mtu akikwambia ongo, unafungua kidogo, unamwambia hii maandiko inasema hivi. Hallelujah. Hii ingine sitaongea juu yake, lakini nasema kwamba ni one of our Luke 14 is one of our verse ya crusade. Inasema go out and compel them to come. Bwana asifiwe sana. So that my house may be full. Njia moja ya kumtumikia Mungu ni kuwin souls. Wewe ambaye unaenda nje, unawa invite wakuje katika nyumba ya Bwana.
Just invitation, kuambia your neighbor, kanisani kwetu kuna neno inaweza kukusaidia. This how witches they survive by watu wanaenda wanarifaa, wanasema kwamba nilisaidika. Wewe umesaidika hapa, lakini hujaambia neighbor yako hapo kuna chakula. Bwana asifiwe sana. Nataka kumalizia na kusema kwamba then the master said to the servant, go out in the highways and the hedges and they compel them to come in, that my house may be full. As long as this house iko na space, Mungu anakutuma kwenda nje kuambia kwamba there is a party in this house. There is a food of God. Neno la Bwana mahali hapa. Compel them to come. Compel inamaanisha mlipie fare mlete. Compel inamaanisha kwamba ongea uzuri about the worship team. Ongea uzuri about your church. Compel them to come. Ili nyumba ya Bwana ijae. That's one way. Wakati unapenda Mungu, upendo upo. Hautakuwa ashamed kuita watu katika nyumba ya Bwana. Upendo ukifungua, utakuwa ashamed of your house where you worship, utakuwa ashamed of your master. Hallelujah. Zamani watu walikuwa wanaingia kwa matatu. Niliwaambia the other day, ukikaa na mtu, if was male or female, ulikuwa na opportunity ya kumwambia Yesu anaokoa. One day nilikuwa naenda kuhubiri West Uganda, nikapanda gari inaitwa Kampala Coach that time. Na kuna jamaa alikuwa anaongea na kila mtu, wanawake, yani alikuwa atulii. Lakini baada ya Kampala nikakaa naye nikamwambia, have you ever known about Christ? Wakati nimshuhudia akafika mahali, kumbe alikuwa backslide, akaanza kulia. Nikampikisha toba hapo kwa gari, na kutoka hiyo wakati after tuliachana for about 1 year tulikuwa tumeketi, ananiambia kwamba anaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao uko kwa matatu, you have opportunity ya kusell the name of Jesus. Kizazi hiki kile kinataka ni namba. Shika, niwekee namba. Hakuna kitu kingine wanajua. Na utachukua namba ya jini, utastuka. Usiku utakuwa ukilala unaona akisema uliniitisha namba nimekuja. Bwana asifiwe sana. Piga watu injili, wapige nini? Mambo ya namba wacha. Unaweza kuwa unaongea na shetani mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo tuwe passionate, ile zeal ya kupenda nyumba ya Bwana. Anybody ukikutana naye in the highways, invite them to our church. In the office, invite them to our church. Hallelujah. Hata kama hakuna kitu kingine unajua, waambie in our church. Ukifika hivyo, si lazima uombewe, Mungu atakutana na wewe. That building of their faith, watakuja na expectation na Mungu atawasaidia. It's burden to serve God. And I'm calling you, every one of us, we go back to serve God. Where we are passionate about God. Bwana asifiwe sana. We serve God by giving. We serve God by winning soul. We serve God by being faithful in the area of our calling. Kama ni usher, unakuwa faithful katika ushering. Maandiko yanasema Jesus was faithful and Moses over the house of God. Wewe ila wakati, Bwana asifiwe. Wacha nisimamie hapo, nisiongee zaidi. Tutaongea Jumapili. Bwana asifiwe. Can we stand up on our feet? Hallelujah. Tusimame. I want us to take time. We evaluate your life vizuri. Uangalie whether there is something happening in your life.